Mchezaji wa Yanga Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka bwana, baada ya muda mrefu watu kuzungumza na kuscreenshot ile bio yake kwenye Instagram, kwa maana ya kurasa yake ya Instagram, ukiingia tu kile ambacho kinaonekana pale, hususan kwenye eneo la bio ama bio, watu wakiwa wamezoea kuita hivyo, eneo ambalo unaandika wasifu wako kwenye mtandao wa Instagram. Hapo awali kwanza ilianza kelele za hapa na pale baada tu ya kwisha kutambulishwa ndani ya kikosi cha wananchi, bado ikaendelea kusalia kwamba yeye ni mchezaji wa Simba akiwa kwenye utambulisho wake ulikuwa bado haujabadilika. Lakini baada ya hapo bwana, baadaye baada tu ya kubadilisha kusema kwamba pale amekwisha kuweka ile jina la wananchi kwa maana Yanga Sports Club, alikuwa hajatoa ile nembo ya mnyama Simba kwa maana ya emoji ya kichwa cha Simba ndani ama mbele ya neno la wananchi kwa maana Yanga Sports Club. Na tunatambua kwa kipindi kingi ukurasa huu wa Instagram umekuwa ukiendeshwa na meneja ambao anasimamia ukurasa wa Instagram wa Chama mwenyewe. Ni muda mchache ama mara chache kumkuta Chama akiwa anauendesha ukurasa wake, lakini una msimamizi maalum ambaye yeye kazi yake ni kumanage mtandao ule. Labda watu wakawa wamesema huenda alikuwa busy na majukumu, lakini tumeshuhudia rasmi kutolewa kwa kichwa kile cha Simba ambacho kilikuwepo pale, na rasmi sasa watu wataanza kumsoma kama Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, na itabakia jina la Yanga. Watu walienda mbali na kufanya masiara ya hapa na pale ya kwamba atoe kile kichwa cha Simba kisha aekwe chula ambaye emoji yake inapatikana kwenye simu mbalimbali. Watu walikuwa wamefika huko na kusema kwamba walikuwa wakifanya kama utani ama mzaa mzaa kwamba Chama akishatoa yule Simba basi aeke emoji ya chula, kama watu ambao walikuwa wakiitania ama wakifanya mzaa na timu ya Yanga wakiwaita utopolo. Kumradhi, hatumaanishi kwamba sisi tunawaita hivyo, lakini ni utani wa Simba na Yanga, lakini pia na mashabiki wengine wa timu za soka mbalimbali, wengine ni wapenzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania.